Akielezea ufungaji huo, kaimu mrajisi wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Zanzibar, Mohamed Mshengamatano, wakati akizungumza na ITV hapa kisiwani Pemba, amesema maduka hayo wameyafunga kutokana na wengi wao kukiuka sheria na taratibu za uuzaji wa dawa hizo kwa usalama wa wananchi.
Mfano, kupitia ukaguzi huu ambao tumeufanya maeneo ya mkoa wa Kusini pamoja na mkoa wa Kaskazini, tumeona kwamba tumetembelea baadhi ya maduka na baadhi ya wadau watabibu wa tiba asili na kliniki za tiba asili maeneo ya Micheweni, Konde pamoja na Chake Chake, na tumelazimika vile vile kufunga baadhi ya maduka katika maeneo hayo, ikiwemo sehemu ya Chake Chake. Tumelazimika kufunga kwa sababu tumekuta katika baadhi ya maduka au katika duka moja tumekuta kwamba mtu kachanganya dawa pamoja kachanganya pamoja na sumu. Kwa hiyo kuna aina kama hizi za pesticide ambazo ni carbaryl compounds. Kwa hizi hazitakiwi kuwemo kwa sababu ni sumu, na wenyewe ukiziangalia ukizisoma wameandika kwamba tahadhari inatolewa na weka mbali na watoto, weka mbali na nini, ukila itaua ukila. Kwa hiyo unakutia kuna vitu vingi. Kwa hiyo huyu mdau wetu yeye tumemkutia kwamba katika duka lake ameweka hizi. Kwa hiyo kachanganya dawa pamoja kachanganya na sumu. Ukimuuliza kwa nini umefanya hivi, anakuambia sijui ama vipi ni, lakini ukiangalia kiundani kwamba mtu anaweka vitu kama hivi kwa sababu pengine kaona mwenzake anauza anapata faida, na yeye kaona achukue aweke. Kwa hiyo kuna ukiukwaji mwingine unakuwa hauwezi kuvumilika. Kwa hiyo tunalazimika kufunga duka, ingawa kuna baadhi ya watu pengine wanakujia wanaona kama umemdhulumu au manake kama umemkosesha riziki yake kwa siku ile. Lakini kama mtu angelichukulia mfano hii dawa ikadondoka katika hii sumu ikadondoka katika dawa, halafu akaja jamaa yake wa karibu mathalan akapimiwa ile dawa ambayo imechanganyika na hii sumu, pengine ikamuathiri isifikie hata pengine kuondoa uhai wake ama mengine.
Mrajisi Mohamed amesema lengo la kuyapitia na kuyafanyia ukaguzi na kisha kuyafunga maduka ya dawa hizo ni kwa ajili ya kulinda afya za watumiaji wa dawa hizo.
Lengo la kukagua ama kuwakagua wadau hawa ikijumuisha watabibu wa tiba asili pamoja na sehemu wanazotolea tiba, maduka ya tiba asili, lakini pia clinic za tiba asili na tiba mbadala. Hawa wote inakuwa tunafanya ukaguzi kwa kila kota.
Baadhi ya watabibu wa tiba asili kisiwani Pemba akiwemo Khatibu Nasru Juma amesema katika kazi yao hiyo bado haijawahi kutokea kwa mteja wao kuathiriwa na dawa wanazozitumia kwa wagonjwa wanaofika na kuhitaji huduma zao za tiba asili.
Sana, sio leo la jana, karibuni miaka 40 toka nikiwa hapa na kutoka nje. Nimeshafika sehemu nyingi sana mpaka Uganda. Nashukuru kwa Mungu haijatokea tofauti hata siku moja. Mgonjwa wangu akatokewa na tofauti kwamba dawa yangu imeniletea dhara, bali inamtibu kwa uwezo wa Mungu. Imeshindwa pia imeshindwa, lakini haitomtolea madhara ya aina yoyote. Nalishukuru hilo mpaka leo hapa nilipo. Kwa watibabu wenzangu wa tiba asilia, ili tushirikiane na baraza la tiba hapa Zanzibar, nikiita Zanzibar, tushirikiane nalo hilo baraza. Yaani kushirikiana nalo baraza ni kwa ajili ya usalama wetu sisi watibabu na wale tunaowatibu.
Nikiripoti kutoka Pemba, Abdalla Amur, Tifu TV.